Kuria. Na huyu kijana ni shujaa. Mkimuona hivi mdogo mwili, yeye ndio chairman wa finance ya taifa letu la Kenya, na yeye ndiye anasaidia kupanga vile Kenya inasonga mbele. Mpigeni makofi.
Jambo. God is good and all the time. Your Excellency, unajua Njoro na Molo ilikuwa constituency moja hapo awali. Tukagawa Njoro, tukabaki na Molo. Na kwa hivyo masuala mengi ambayo yanahusu watu wa Njoro pia yanahusu watu wa Molo. Ningependa kusema mambo mawili peke yake. Ya kwanza ni kumshukuru kwa kunipa jirani mwema. Mama Charity ni jirani mzuri, maneno ikiharibika tunaongea vizuri, tunaelekea mbele pamoja. Ya pili, Your Excellency, wakati finance bill uliamua ya kwamba baada ya kusikiza vile Wakenya walisema na ukaamua ya kwamba itaondoka katika equation ya budget yetu kwa sasa, ulisema pia utakata bajeti, na ningetaka kuwaeleza Wakenya ya kwamba ile budget ambayo Mheshimiwa Rais alisema atakata tax ya saratani, sijui kuna tax ya nini, ikajaa uongo mingi sana. Sasa wakati tunaongea kuhusu bajeti hii, kwa sababu now is under the hands of the National Assembly, wananchi wako na nafasi ya kutuma maoni wao na deadline ni next week on Monday. Kwa hivyo tafadhali jisomee, jionee, angalia vile jinsi nchi yako inaendeshwa na wacha maoni yako yasikike mahali ambapo yanafaa kusikiza. Maoni ya bajeti haitakuwa kwa barabara, haitakuwa kuchoma biashara za watu, haitakuwa kwa kuchoma mali ya watu, itakuwa kwa kufanya discussion mahali ambapo inastahili. Na nirudie, Wakenya mko na nafasi saa hii kutoa maoni yenu ya supplementary budget 1 na iko available katika website ya Treasury na kila mahali, na deadline ni next week Monday. Jisomee, jiangalilie, angalia ni pesa ngapi inaenda kwa barabara, angalia ni pesa ngapi inaenda kwa health, angalia kama vile Mheshimiwa Rais amesema ya kwamba kuna pesa ya kuajiri walimu wetu, uiangalie na utaiona hapo. Usikubali kudanganywa tena na propaganda na uongo. Jiangalilie, jisomee, jiamulie. Asanteni na Mungu awabariki.
Haya. Unaona kijana huyo hapo. Na hawa vijana, mimi kazi yangu ni kuwa mentor na kuwapanga, ndio watatusaidia kuongoza hapo mbele.